Kwa muda wa miezi 4 na kuwafikisha mahakamani wote waliokutwa na hatia za uuzaji wa maeneo ya wazi.
Wote wanaokiuka taratibu, wanaonyang'anya na kudhulumu viwanja vya watu na ardhi ya watu kutoka manispaa hizi wanapewa nguvu na ardhi. Wizara ni mshirika mkubwa sana ya ubadhirifu wa ardhi ya Dar es Salaam. Viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini kama walivyoona hawa, viongozi wengine wa serikali waache kabisa kushinikiza watendaji wa serikali kuvunja sheria. Nataka watendaji wale wa serikali wajijue kwamba mwisho wa yote wao ndio wanaonekana wanavunja sheria na watafungwa.
Akiwasilisha ripoti ya uchunguzi, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi wa ugawaji wa maeneo ya wazi ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi Bwana Sabuni John amesema timu ya watu 19 imefanya uchunguzi katika idara ya ardhi ya wilaya zote tatu za mkoa wa Dar es Salaam kupitia mafaili 1240 na kubaini asilimia 90 ya mafaili ya ardhi katika manispaa ya Kinondoni yana ukiukwaji wa sheria, Ilala mafaili 30 na Temeke ni faili moja tu.
Muhtasari wa matokeo ya tathmini yetu ni kwamba matatizo ya ardhi hapa Dar es Salaam yanatokana na ukiukwaji wa taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Bwana Patrick Rutaihwa amekiri kuwepo kwa mahusiano ya ugawaji wa viwanja kati ya watendaji wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na idara ya ardhi katika manispaa zote za Dar es Salaam yanayokiuka misingi ya sheria ya maadili ya watumishi wa serikali na kuahidi kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Ni kutokujua, watendaji kutokuelewa vizuri kazi zao, na hiyo imechangia. Alafu sababu nyingine ni ukosefu wa mazingira ambayo yanamwezesha mtendaji kweli kufanya kazi zake vizuri.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa William Lukuvi amewaagiza wakurugenzi wa manispaa zote za Dar es Salaam kuzifungua upya ofisi za idara za ardhi na kuwa tayari kuwapokea wafanyakazi wapya watakaoanza kuripoti katika vituo vipya kesho na kuwataka kuwapa ushirikiano ikiwa ni pamoja na kuwaeleza misingi ya kazi. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.